Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Watu wenye ulemavu waliovunjiwa meza na vibanda vyao vya biashara usiku kuamkia hapo jana na askari wanaodaiwa kuwa wa jiji katika eneo la Mchikichini jijini Dar es Salaam nchini Tanzania na kuamua kufunga barabara katika makutano ya Uhuru na Kawawa hapo jana, wameiomba serikali kuharakisha mchakato wa kuwalipa fidia ili waendelee na biashara zao kama kawaida baada ya kufikiwa makubaliano. Wakiongea na Kurasa hii leo, baadhi yao wakati wakiendelea na kukarabati na kutengeneza meza zao, wamesema kufuatia kuvunjiwa meza zao wameathirika kwa kiasi kikubwa na kuomba ulipaji wa fidia ufanyike haraka ili waweze kuendelea kujitafutia kipato chao.
Kama kuna kitu hicho kweli serikali wanasema watatoa hizo fidia, ilibidi wafanye kwa haraka sana, kwa sababu hivi vingine vinavyoonekana hapa hivi ni hela za kuziazima mtu sehemu, bwana nipe kwanza nifanye ili baada ya siku kadhaa nitakurejeshea. Kwa hiyo mtu anaangalia ni kwamba huyu nampa kweli anaweza kunirejeshea au vipi? Kwa hiyo kama akikukana ndo basi tena naenda kutoa wapi?
Endapo sehemu hiyo hatujalizikiana nayo, hatuwezi kukubali. Unaona? Tutaenda sehemu ambayo sisi wote tutalizikiana kama jana tulivyokaa pale, tukaendelea na mjadala ule mpaka ulipoishia. Endapo pale wanapotupeleka patakuwa pazuri, tutakaa. Pakiwa sio pazuri, mambo yataendelea kuwa yale yale ya jana.
Tuendelee na Kurasa. Wanawake zaidi ya 2000 hubainika kuwa na tatizo la fistula kila mwaka nchini Tanzania, huku wanaopata fursa ya kupata matibabu ugonjwa huo wakiwa ni chini ya wanawake 1000 kila mwaka kutokana na sababu mbalimbali. Hayo yameelezwa hii leo jijini Dar es Salaam mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu UNFPA, Dr. Natalia Kanem, katika kuelekea maadhimisho ya fistula yanayoanza hapo kesho mkoani Geita na kuhitimishwa Juni 6 mkoani Dodoma.
Every year develop fistula. Now, why is this? It is because of obstructed labor, difficult childbirth, and when there is no emergency obstetric care, like a cesarean section, which could be the answer, then sadly not everyone has access.
846 walipata matibabu ya fistula hapa Tanzania. Hili linatuambia nini? Hili linatuambia kwamba bado kuna wamama wengi ambao hawapati hizi huduma za fistula. Bado wamama na Watanzania wengi hawafahamu kwamba hili tatizo linatibika na hili tatizo si halihusikani na mambo ya kulogwa, ushirikina.
Na nilihangaika kwa waganga vile vile hospitalini ili nikapate tiba, lakini ikashindikana. Nikajua kwamba tatizo halitibiki, na mwanamume niliyekuwa naye kwa wakati huo aliniacha kwa sababu alijua pia sitopona. Lakini Mungu si Asumani, tuseme nilipata tiba katika hospitali ya CCBRT mwaka 2006.
Na tuhitimishe Kurasa kwa hili. Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika nchini Tanzania imesema uchakachuaji wa mbolea katika viwanda pamoja na uuzaji wa mbolea kutokuwa na elimu ya kilimo nchini kunachangia kwa kiasi kikubwa kuzorota kwa kilimo na hivyo kusababisha wakulima kupata mazao machache. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi msaidizi wa pembejeo wa wizara hiyo Bwana Kanuti Komba pamoja na maneja mkuu wa kiwanda cha mbolea Tanzania TFC Bwana Saidi Mkumba katika mkutano wa kujadili namna ya kudhibiti ubora wa mbolea zinazotumika hapa nchini.
Kwa hiyo mara chache kunakuwa na wajanja wachache ambao wanajaribu kutokuwa waaminifu na kujaribu pengine kuwapa wakulima mbolea ambayo ina viwango vile vinavyostahili.
Muuza mbolea anapokuwa na angalau ile elimu ya tunasema basic knowledge, ile ABC ya matumizi, kuna maswali rahisi sana anatakiwa aweze kumsaidia. Wamesema wenzangu, majukumu hasa ya matumizi bora, utumiaji yako chini ya maafisa ugani. Lakini mkulima kabla hajafika kwa afisa ugani anaanzia kwa muuzaji.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi na nikutakia utazamaji murua wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.